Hata Butere kutambulika. Sahii zamani ulikuwa unasikia wakati Martin alikuwa Butere Butere, lakini mpaka sasa Butere iliharibika.
Wakati tulikuwa na Pan Paper, Pan Paper ilipokuwa iko mahali hapa ilikuwa imeleta uchumi ama ilikuwa ni kiteka uchumi, katika Bungoma na katika Kenya yote.
Tangu tuzaliwe Pan Paper haijai simama hata ati ngurumi. Hiyo king'oro huwa inalia daily. Hiyo ndio alarm hapa Webuye. Hata wengine tu kuanga na haja ya simu ama saa.
Mzee Jomo Kenyatta alikuwa anachukua Western Province kama Kenya, lakini kwa sasa serikali iliyoko kwa akili zangu inaniambia kwamba ilichukua Western Province kama si Kenya.
Maisha ya Wakenya wengi yamebadilika pakubwa sana kutokana na mabadiliko ya kiteknolojia. Mbinu mpya za uzalishaji viwandani, mfumo mpya wa mawasiliano na hata matumizi ya teknolojia katika kilimo ilitarajiwa kuyabadilisha maisha ya wenyeji wa sehemu mbalimbali nchini kuwa bora. Kinaya ni kwamba ujio wa teknolojia na mabadiliko ya misimu umekuwa chanzo cha maisha ya taabu na mihangaiko kwa raia wengi wa Afrika Mashariki, hasa wale wanaotegemea viwanda katika maisha yao ya kila siku. Viwanda vingi kama kile cha kutengeneza karatasi mjini Webuye, kiwanda cha kusaga miwa cha Mumias, kiwanda cha tumbaku cha Malakisi na hata kile cha kutengeneza betri cha Eveready mjini Nakuru vimefunga milango yao kutokana na mabadiliko ya kiteknolojia, mbinu mpya za uzalishaji na mabadiliko ya misimu. Matokeo ni kufa kwa baadhi ya miji, masoko na kuzorota kwa maisha ya wenyeji.
Tangu tuzaliwe Pan Paper haijai simama hata ati ngurumi. Hiyo king'oro huwa inalia daily. Hiyo ndio alarm hapa Webuye. Hata wengine tu kuanga na haja ya simu ama saa. King'oro italia, alarm italia, tutaenda kazi, utajua ni saa ngapi. Kwa hivyo tukaanza kuona Wahindi, Muhindi wa kwanza akapaka anaenda. Tu huyo ameenda kabisa, amerudi India, amerudi India. Tukaanza kushindwa kunaendaje? Mtu anaenda mpaka na TV yake kwake penye anaishi guest house za nyumba amefunga ameenda. Sisi tukajitia tu roho, kwa nini sasa ianguke? Sasa tukakosa sababu. Ndio tukaona hizo ni rumors. Hizo ni vitina tu za watu. Pan Paper itaanguka vipi bwana? Tangu tuzaliwe my friend, hiyo kitu haijai anguka. Kumbe Wahindi wakaanza kwenda. Muhindi hata nakuuzia nguo yake, viatu, TV kule kwao huko watu wananunua. Ai, tukashindwa hai. Na lakini kampuni inaendelea tu, tunaendelea tu. Sasa ile siku yenyewe sasa, pwagu pata pwaguzi. Tunatukia tu AP wakaingia na mabunduki na nini, rungu, security kwa gate ni nini, ilikuwa saa 4 I can remember. Ai, kwani kuna mtu amekosa ama what's going on? Kidogo mkubwa wangu hapa department anakuja anasema, guys, nyinyi prepare company tunaenda.
Hata Butere kutambulika. Sahii zamani ulikuwa unasikia wakati Martin alikuwa Butere Butere, lakini mpaka sasa Butere iliharibika. Reli ya station ya Butere ilianza kitambo, huwa kwa wazee waliokuwa zamani ilikuwa nasikia ilianza since 1931. Sisi kama mimi mzaliwa wa 78 nilianza kwa utoto wangu nikakuta kama reli Butere inaendelea, nilikuwa inaajiri watoto kazi sana. Kama rika umri watoto kama sisi tulikuwa siku za likizo tunakuja tunauza kama viazi tamu hapa, mioko, miwa namna hiyo. Bali wamama walikuwa wanasaidika na kuleta mboka, wanasafirisha kwa hiyo gari kuelekea Nairobi kutafuta riziki yao, mkate wa kila siku. Labda sasa naona kazi ilifilisika, hawa mama mboka hawafanyi. Sisi kama rika yetu hapo zamani ilikuwa inauza miwa whatever whatever, haipo. Sasa tunaomba kama serikali inaweza kuwa na nguzo iweze kuwaza ama kufikiria kuhusu reli ilikuwa inajiri inainua maeneo ya Butere. Kulingana na biashara na ile kubadilika hali, biashara irudi chini kabisa kabisa. Iliweza kusoroteka mpaka sasa hivi watu wanaendelea kuumia. Ilikuwa inasaidia kwa umaarufu.
Kulingana na uchumi iliweza kurudi chini. Ipapo hapa station ya Butere tulikuwa na hoteli kubwa sana iliyokuwa inamiliki na ilisha watu wengi sana. Sasa sasa hii hao wenye walikuwa wanaajiri wapo hawana kazi. Kuna wale vijana walikuwa wanasaidia hapo kufyeka, kufanya usafi whatever, na walikuwa wanapata posho yao ya kila siku. Hawapo na hawana kazi tena. Gari kama inaweza kuwa itenge pesa iweze kufua hii reli ya Butere, bapo jina la Butere iweze kufanya nini? Kuwa juu vile ilikuwa inaendelea kusaidia hapo awali. Kulingana na reli ya Butere ilikuwa umoja na ilikuwa inaandamana na kampuni ya Mumias Sugar. Ne sasa lengo langu ama ombi langu siwezi kuza kwa serikali kuu peke yake. Kuna hapa gavana wetu akiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya anasimamia kaunti ya Kakamega, ili ndio mwenye anaweza kuenda huko akae na president na waongee. Ambapo kama mimi mkaaji hapa sina say ama siwezi kupata chance ya kukaa na president. So naomba serikali kuu pamoja na kaunti iweze kushirikiana, reli Butere yamuke na Mumias Sugar iweze kufanya hivyo, ndio vijana wetu wapate kazi wala mkate wa kila siku.
Mimi ni Wycliffe Otieka Omusula. Mimi ni mkaaji wa Butere. Ne tangu hii railway ianguke ama irudi chini ama gari likosa kuja, tulikuwa na biashara ilikuwa inaendelea hapa. Sisi kama wakaaji wa Butere, hata kama umepanda mboga tulikuwa tunaleta hapa, avocado tulikuwa tunaleta hapa, ndizi tulikuwa tunaleta hapa, na tulikuwa tunapata hela zetu katika kupitia kwa railway ya Butere. Hii railway ikisimama ama ikianza, uchumi yetu itakuwa sawa. Tukipata mtu wa kusimamisha hii kazi ya railway, watuletee hata mweka hazina yoyote mwenye anaweza kuleta hii gari ianze kuendelea na Mumias ianze kuendelea, ili kile mtu apate uchumi ama pesa kutoka kwa hii viwanda. Ama hii viwanda ikianza, watoto wetu wataajiriwa hapo kazi, na kiwanda cha Mumias nayo ilikuwa inasaidia sana. Hata mimi nilikuwa mmoja kwa wale watu wakataji wa miwa wenye walikuwa wanafanya Mumias kwa kukata miwa, na tangu hiyo mashini yaanguke, sioni maisha yangu kama iko vizuri, kwa ajili kupata hela ni ngumu. Kitu kama pesa kupata shilingi 100, umelima kwa shamba ya mtu, na hata saa ingine unatoka huko njaa, ukurudi nyumbani watoto wanataka wakule. Na sioni kama tukiendelea hivi, kama sisi tumeanza kuseeka, tunaangalia huku nyuma, watoto wanataka kazi na kazi hakuna. Imefanya hata wengine wamekuwa wakorofi na wataendelea hata kunyang'anya watu vitu wenye wako nayo wananyang'anywa. Kwa ajili kama wewe uko na njaa, lazima utatafuta mbinu ya kukula, na kukula lazima utafute, na ukitafuta kama hakuna mahali pa kutafuta utaiba.
Jina langu ninaitwa Reverend Herman Kasili. Reverend Herman Kasili ni mwenyekiti wa Kenya National Chamber of Commerce. Saizi ninasimamia 14 counties, Lake Region Economic Block, na ninaishi hapa Webuye. Katika hapa Webuye ninafanya biashara hapa Webuye, na pia nina Webuye imekuwa ni town yenye ilikuwa hapa awali ilikuwa very vibrant, na ni kwa sababu ya kwamba jambo la kwanza ni kwamba Webuye is the only town in the whole country katika ni moja wapo ya town za katika Kenya mzima yenye barabara mbili kubwa zinapita, yani highway. So hii ndio town inatakana iwe very vibrant katika Bungoma County, na kitu cha muhimu ni kwamba mahali hapa kumekuwa na mambo mengi sana. Hii town wakati tulikuwa na Pan Paper, Pan Paper ilipokuwa iko mahali hapa ilikuwa imeleta uchumi ama ilikuwa ni kiteka uchumi, katika Bungoma na katika Kenya yote.
Soko la Malakisi ilikuwa nzuri sana wakati huo. Tulikuwa na Hiki kiwanda ya Jeneri, tulikuwa na Mastermind, tulikuwa na BAT, alafu bakery ilikuwa hapa ya Muhindi Kasam. Ilikuwa imeinua wananchi sana hapa. Watoto wetu hawakuwa wanahangaika, watu walikuwa wanapata kazi kutoka hata mbali, walikuwa wanapata kazi hapa. Lakini baadaye hii soko naye kuja kurudi bakery yetu nini, bakery ya mikate hiyo, wakati walikuwa wakipeleka mikate nje, kuna wakora pia walikuwa wakingojawa kuwafanyaje, kuwanyang'anya pesa. Sasa ikawa shida, huyu muhindi akashindwa kuendelea, akienda wananyang'anya pesa.
Phyllis Wanjiku Mshoki. Kama sisi wana biashara wadogo wadogo, wakati watu wameandikwa hapa kazi, watu wanatoka tuseme kwa vibanda, wananunua mboga, wananunua nini, hata maduka pia. Kwa hivyo kazi ilienda chini. Na sisi pia wamama pia tunaomba kwa sababu hata vijana wetu hawana kazi. Wanatembea huku na huku, wameenda kwa kufanya bodaboda ambayo inaathiri. Unaona vijana hawaendi muda mrefu, ajali zimekuwa mingi, ni kwa sababu ya kukosa kazi. Kwa hivyo ninaomba tu serikali itusikie tu kilio chetu cha watu wa Malakisi, ifufue hapa, na tutashukuru sana kwa sababu watoto wetu watapata ajira, hata nasi pia wafanyibiashara, wamama wa kuuza vibanda, wa kuuza mboga. Kwa hivyo wakati watu wanatoka kazi jioni, wakienda pale kwa vibanda wananunua mboga, na unaona ya kwamba mtu aliye chini anainuliwa kwa sababu kibanda kama hiki inachukua kila mtu. Ikiwa msichana, ikiwa ni mama, ikiwa ni mbaba, kazi inakuwa mingi. Wa kuuza mboga anaingia hapa ndani, wa kuuza matunda anaingia hapa ndani na anauzia watu na anaenda nyumbani akiwa ako sawa. Kwa hivyo ningeomba tu serikali iendelee kutukumbuka, na ninajua ya kwamba ikitukumbuka hata sisi tutafurahia.
Kweli ni kwamba eneo la magharibi lilikuwa na viwanda vilivyowekwa na hayati Mzee Jomo Kenyatta. So wakati huo Mzee Jomo Kenyatta alikuwa anachukua Western Province kama Kenya. Lakini kwa sasa serikali iliyoko, kwa akili zangu inaniambia kwamba ilichukua Western Province kama si Kenya. That's why unapata kwamba sukari mfano Mumias Sugar wanaifunga, lakini sukari inaitwa kutoka nje. So kwa sasa hali ilivyo kwa leo na kwa sasa Western Province ni kama tumesahaulika, kwa sababu hata ukiangalia lineup ya serikali vile ilivyo, tulikuwa na waziri mmoja tu na saa hii waziri alitolewa. So inamaanisha kwamba useme kwa serikali kuu hatuna, na wale wako kwa serikali kuu ni wale watu wa kubeba tu vibeti na nini na kufanya mambo yao ambayo hata haihusiki sana na maisha ya watu wa Western, sababu wengi wao walinunua huko Nairobi, Kajiado, wapi. So wale wanaongea tu kwa ajili ya matumbo zao na hali yao ya maisha. So hapa kwetu ukweli ni kwamba tumesahaulika. Kwa serikali iliyoko sasa imesahaulika, viwanda vyote vile ujuavyo, Webuye ilienda, haya hii Mumias hii imeenda, na si kwamba inaenda kwa vile hakuna miwa wala hakuna mashamba, ipo, lakini serikali zilizoko zinaamua itolewe ili watutawale, tuwe maskini watutawale. Nadhani hiyo ndio vile serikali iliyoko sasa imeamua. So sisi kwa ukweli tunaomba kama serikali kweli inasikiza vile tunaongea, hii viwanda zetu ziamushwe, wasilete porojo tu, ziamushwe na ziamushwe bila zisiamuziwe tu kwa boardroom au kwa ukora. Ziamushwe, ziweke wazi, kama ni tenda ziwekwe wazi, kama ni nini iwekwe wazi, ili wananchi tuwe na imani kwamba kinachofanywa ni ya ukweli kuliko vile wanafanya saa hizi, kulingana na vile naona wale wana mambo yao tu ya siasa yenye tuseme hatuna maana yoyote.